Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Hii ni sehemu ya 70 ya simulizi yetu pendwa, simulizi inayonihusu mimi mwenyewe, Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi. Kama ninavyokueleza, mama yangu sasa yupo Sikonge nyumbani kwao Chabutwa. Kaka yangu sijui mahala aliko, baada ya kunipiga na kuniumiza vibaya sana kwenye bega na mkono wangu. Mimi niko jijini Mbeya nikihangaika na maisha, nipo nalambisha miguu ya Bolzozo. Mara hii bahati inanijia, ninakutana na mdogo wangu kipenzi wa Kulosi, lakini makutano yetu wala sio ya amani. Kwanza tumekutana baa, yeye anijui, lakini mimi namfahamu. Pili, yuko na yule mwanaume ambaye nilimfumania akiwa na mwanamke wa Mudi ambaye ni mpenzi wangu kwa sasa, mtu niliyeshare naye usingizi, ndiye kipenzi wa roho wa mdogo wangu mimi wa Kulosi. Wako hapa nyumbani kwa Mudi kwa msaada wa Bolzozo. Bolzozo aliyetoa pesa kwa polisi, polisi wakamleta hapa. Mdogo wangu ameonyesha kiburi cha hali ya juu sana, na mimi nimeamua kukituliza kwa kipigo. Nini kitatokea? Majibu yanapatikana hapa. Mimi ninayekusimulia naitwa Christian Edward. Sasa tuendelee.
Nitakuua, nitakuua wewe, nitakuua. Ndio nakuumiza.
Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nakwambia hapa, huyu mwanamke wake Mudi, mwanamke wangu kwa sasa, akafunga moyo wake, akaja hapa mbele yangu, akaanza kunishika mikono akinizuia. Alikuwa anajua kwamba kwa kufanya hivi anahatarisha amani yake na usalama wake pia, lakini nilimwelewa sana. Yule mwanaume hakupata hata uwezo wa kusimama kuja kunizuia. Unajua, katika hali ya kawaida, ukiwa mwanaume akiguswa mpenzi wako, umeguswa wewe. Lakini huyu bwana alivumilia kwa kiwango cha juu sana. Kwake uhai ulikuwa una umuhimu zaidi ya kile ambacho kilikuwa mbele yake. Nikamwachia huyu mdogo wangu wa Kulosi, akawa na haha hapo. Sasa huyu mwanamke mwenzake ndo akamshika, akaanza kumweka vizuri. Ni bahati nzuri tu kwamba alikuwa amevaa suruali ya jinsi wakati nilipokuwa nikimpiga, lakini vinginevyo hapa labda angekuwa ameweka mambo hadharani muda mrefu sana. Mimi kwa ile pressure na hema nikarudi nikakaa pale kwenye kochi nikimtazama wakati yeye akiendelea kupewa huduma ya kwanza na huyu mwanamke wangu.
Hapa ikawa kinasikika hapa ni mihemo ya kwangu na sauti yake akilia kama dakika moja ama mbili hivi. Nikaacha hii hali iende kwanza ipite, shetani aondoke hapa bila kibali. Alafu nilipochoka kuisikia sauti ya mdogo wangu akilialia, mimi nikanyanyua tena sauti yangu hapa.
Sitaki kusikia sauti ya mtu hapa. Nataka unyamaze. Nataka unyamaze usikie ninachosema, alafu ukafie mbali huko, mjinga mmoja mkubwa wewe. Ujiulizi kwa nini huyu hapa bwana wako huyu hapa amekaa kimya? Wewe kabinti kadogo, alafu unakuwa unaleta kiburi hivi. Hata mamako akijua kitu ambacho unanifanyia mimi kakako wewe, atakuelewa kweli wewe? Na nikwambie tu, sikia, nitakupiga sasa, nitakupiga baadaye, nitakupiga kesho, nitakupiga kila siku. Mimi naweza kukupiga wakati wowote wewe.
Sasa muda huu naongea huku nimesimama, natamba hapa chumba kizima niko mimi. Huyo wakulosi yeye ananitazama kwa hasira sana na dharau ndani yake, lakini tayari nilikuwa nimemnyosha, maana alikuwa haongei tena. Huyu bwanake yeye alikuwa kimya kabisa vile vile.
Sijui umelelewa vipi wewe. Hivi yule mzee Mbalamwezi, wewe ukupata hata nafasi ya kujifunza kitu kutoka kwake? Katika watu wote ukuona wakurithi tabia zao zaidi ya yule baba mmoja Siabozo mjinga. Basi haya, hao wengine wote walikuwa mbali au karibu. Hata Mwene ambaye amekulea wewe, shangazi yako Mwene, basi umeshindwa kuiga tabia zake shangazi yako. Unakuja kupata tabia za babako mjinga, mtu aliyefeli maisha yake yote, mtu asiyetambua thamani ya familia, thamani ya watoto. Yaani wewe kuniletea mimi nani wewe? Unanikazia kishingo mimi? Mimi nimekutafuta wewe kwa juhudi kubwa sana. Tangu ulikopata ajali hapa. Unapata ajali huko watu wanadhani labda umekuja kufanya kitu cha maana, kumbe umekuja kwa huyu bwana hapa. Alafu sasa tena mlivyo wajinga. Wewe unapata ajali, huyu yuko anakula bata na huyu mwanamke wangu. Si ndio wewe jamaa, wewe si ndio usiku nimekupiga sana hapa. Alafu asubuhi mimi naondoka, kumbe nakutafuta, kumbe huyu anajua kila kitu, alafu ananiangalia tu.
Bwana, nikafungua pale hotuba ndefu sana, hotuba ambayo ilikuwa ina lawama tupu tu kwa mdogo wangu. Hata sikumpa nafasi kwa kweli ya kueleza kwa nini ninasema maneno haya, japo kwake yalikuwa sasa yanaingia na kutoka. Sura yake ikawa inabadilika kwa sababu akawa anaona nataja vitu vinavyofanana kabisa na maisha yake. Nimewataja ndugu zake, baba yake, shangazi yake, nikataja namna amepata ajali, nikamweleza kwamba nilikuwa namtafuta. Katika boboja boboja yangu nikaongea mpaka namna nilivyoenda nyumbani kwake pale Makongorosi Chunya.
Basi mimi kwa upendo wangu nikasema huyu mdogo wangu atakuwa kafa labda ajalini. Nimeenda polisi, nimekutafuta hospitali, nimekukosa. Niko natembea na picha zako, nimekuja mpaka uko wapi uko unapofanya kazi kule Makongorosi. Nikaacha na ujumbe, basi akija mwambie ni ndugu yake anamtafuta huyu mjinga mmoja. Ukasema masikini wakubwa wale. Ukachukua akili za babako mjinga. Mbaya zaidi nakupigia simu zaidi ya mara 1000 upokee hiyo mjinga. Alafu leo nakuona uko baa na mwanaume huyu mjinga huyu ambaye alikuwa anatembea na huyu mwanamke wangu hapa. Wewe kataa, huyu sio mwanamke wako huyu. Wewe nyamaza bwana, sijakwambia uongee wewe. Unaona mwanamke? Sikia.
Unakumbuka zile picha siku zile naziona hapa kwenye nani, nikakwambia picha ya familia?
Ndio nakumbuka. Tulikuwa tumekaa hapa hapa majira kama haya.
Ndio huyu hapa mjinga huyu hapa.
Kwa hiyo kumbe huyu ndio yule mdogo wako?
Kwa hiyo mimi napiga kelele hapa muda wote unaniona mimi kichaa, si ndio? Sikia, jambo la msingi ni kwamba nimekuona. Nimwambie mama yako kwamba nimekupata mjinga huko katika mazingira haya. Alafu uondoke hapo ukafie mbali huko. Kama utaona mimi ni kaka yako utanitafuta. Ngoja nimpigie mama yako, kwani shilingi ngapi?
Baby, lakini saizi ni asubuhi sana saa bado hata.
Mtulia. Ngoja. Mama anaamka tena mapema sana. Unaona kapokea mama.
Mwanangu. Kali, kali kwenda. Kuna nini mwanangu?
Mama, nimempata mwanao.
Nani? Antoni?
Sio Antoni mama. Huyu mimi ningekupigia kama nimempata Antoni. Mkelele lako ana tabia kama za huyu mtoto wako mwingine naye. Mama, yani wewe hujazaa. Umepataga tu watoto hao sijui wamelaaniwa. Hivi mama ulikunywa dawa wapi wewe?
Jamani, mwanangu Kali, mbona unanichanganya? Kwani kuna nini kimetokea?
Mama, ni wakulosi. Huyu mtoto wa mzee Siabozo, huyu mtoto wako wa mwisho mama.
Jamani, umempata wapi? Yuko wapi? Naomba niongee naye jamani, kitinda mimba wangu.
Mama sikia kwanza, nimemtandika sana. Hivi ninavyokuambia nimempiga sana, hata hawezi kuongea sasa hivi na mtu yeyote hapa. Mimi nimekupigia simu kukuambia kwamba nimempata. Sasa kama ataamua kukutafuta, atajua yeye atakutafuta kwa muda wake, lakini mimi sasa hivi nimeshatoa lawama, sitahangaika naye tena huyu mtoto wako. Muuni tu.
Nani bibi, ngoja.
Sasa na wewe nini?
Usiongee na mama hivyo. Naomba basi simu niongee naye.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Huyu mwanamke wake Mudi, yeye akajiongeza kidogo, akatumia akili kubwa sana. Akaona ninachotaka kuelekea sasa kukisema kwa mama wala hakitakuwa na afya nzuri kwa baadaye kwenye mahusiano yangu na mdogo wangu au mahusiano yake na mama, au nitamtengenezea picha ya kutisha. Akanyang'anya simu na sikumfanya chochote kwa kweli. Nilibaki na shangaa shangaa, alafu nikaendelea na maisha yangu. Basi nikakaa zangu pale chini kwenye kochi. Huyu sasa Wakulosi yeye haelewi nimemwacha kabisa wapi njia panda. Nadhani alikuwa amevurugwa kuliko kawaida sasa. Ni kweli aliyasikia majina ya ndugu zake, akasikia nikijitambulisha kama kaka yake, alafu akikumbuka na utopolo uliopita hapa katikati, namna nilivyompiga, namna alivyobehave kwangu, vyote hivi vilimwacha kwenye njia panda. Na story nilizompatia hapa katika muda mfupi, nikimtaja huyu mara yule, nikimshutumu huyu na huyu, nikiri wazi kwamba njia niliyoitumia kujitambulisha kwake wala haikuwa sawa. Lakini katika wakati kama huu, hata ungekuwa wewe, sijui ungefanya maamuzi gani. Mimi tayari alikuwa amenivuruga, nilikuwa nimevurugika kweli kweli. Hata yeye najua alikuwa anayapokea haya mambo Namvuruga, lakini sasa alipaswa ayapokee katika positive way, tufurahi, tukumbatiane na dada aliye machozi. Lakini sasa alikuwa na maumivu ya hasira, alafu ana maumivu ya aibu, na story kama hizi anaambia mama mimi ndugu yake. Mimi nilipomaliza hapa nikakaa sasa kwenye kochi, nikamtazama huyu bwana, alafu nikaongea naye tena, nikamwambia ndugu yangu, naomba nimalizie kuongea na wewe alafu muondoke hapa kama mtataka kuondoka.
Huyu binti unamuona huyu? Huyu nani yako? Ah, brother, oya, Nimekuuliza swali jepesi, unaanza kuzunguka mbuyu. Kwanza wewe unafanya kazi gani wewe?
Mimi mwalimu.
Ah, ndio maana mkaamua kumdanganya mdogo wangu. Sikia sasa nikwambie kitu. Mimi hapa kwetu ni Sumbawanga. Nyumbani kwetu ni kijiji kimoja kinaitwa Kalumbanzite. Baba yangu mimi mzee Siabozo ndio babake na huyu dada hapa. Mama yangu mimi Agnes ndio mama yake na huyu hapa dada huyu unayemuona hapa. Baada ya kaka yangu mimi Antoni kumaliza kunyonya akaniachia mimi. Mimi nikamwachia huyu binti huyu ambaye ananinyanyulia mdomo hapa mbele yako, ambaye yuko tayari kuvuja jasho la damu kutetea penzi lake, lakini sio kunitetea mimi ndugu yake. Huyu ndugu yangu mimi, dadangu. Sasa wewe jamaa unaongeza makosa mengine. Ukaona kutembea na mwanamke wangu huyu haitoshi. Sasa ili unikomoe ukaamua umtafute na mdogo wangu, uanzishe naye mahusiano. Ah, brother, sio, sikiliza, no, sijakupa nafasi ya kuzungumza ndugu yangu. Unanijua vizuri sana. Sawa, nanyamaza. Wewe kesi yako tutaijadili siku nyingine, sawa? Mimi nilichokuwa nakitaka kutoka kwako ndugu yangu sio kukupiga au kugombana. Nilikuwa nataka nimwambie huyu binti kwamba mimi ndo kaka yake ambaye miaka mingi tumetenganishwa na ujinga wa baba yake ambao wewe baba, wewe kijana, wewe mwalimu unakifanya sasa hivi. Lakini huyu eti ananiona mimi kichaa mjinga mmoja nisijielewa. Lakini sawa, naelewa. Mimi ohe hae ndugu yangu sina kazi. Yeye mwenzangu mwalimu kama babu yangu mzee Mbalamwezi. Mimi sina kazi. Labda akawa anaona wale masikini watanisaidia nini?
Sio hivyo.
Wewe tulia. Huyu nikawa nampigia simu zangu mimi, nimwambie dada yangu nimefurahi kukupata mimi kakako. Nimeenda kwake mara kwanza nikamkosa, alikuwa yuko huko, uko naye wewe sasa umemfungia huko. Nimeenda juzi juzi hapa nimemkosa, nikaambiwa kaenda nyumbani, lakini kumbe kaja huku kwako. Mimi nimemaliza jukumu langu, nimejipendekeza vya kutosha sana. Sasa wewe mtaamua mtakachotaka kufanya hapa, muondoke hapa, kama atajua mimi ni kaka yake atanitafuta. Kama ataona mimi ni masikini tu mbwa kachoka mmoja, nenda Kalumbanzite kule kawasalimie.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha, na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Nilipomaliza kuzungumza maneno haya, mimi kwa uchungu mkubwa sana nikaondoka zangu hapa, nikaingia kwenye mlango wa chumbani moja kwa moja kitandani, nikajitupia Kumbuka siku hii usiku mzima sikuwa nimelala. Na majira haya tunazungumza hapa ilikuwa ni kwenye saa 11 alfajiri, maana azana ilikuwa inapigwa msikitini. Sikutaka kusikia tena story yoyote ile. Japo kale kabinti kawa kulosi kale kadogo changu kalikuwa anataka kufungua mdomo wake hapa. Mimi nikajitupia zangu kitandani. Kumbuka nilikuwa nimekunywa pombe, sijalala muda mrefu. Nimeegesha tu hivi kidogo, huku sebuleni nikawa nasikia viminongono nongono nongono nongono, alafu mimi huyo nikasinzia. Hata hivyo nadhani hakupita muda mrefu sana. Huyu mwanamke wangu sasa mwake Mudi nikawa namsikia ananiamsha.
Nini? Mniache naye bwana.
Sasa hawana nini? Wafanye nini hapa?
Afu wewe unanisikia unataka mpaka nifanye vurugu hapa? Toka hapa. Sitaki mtu kuona mtu hapa karibu yangu wewe. Toka!
Aja basi, haya sawa. Lakini tu niko kwa mama nataka kuongea.
Wewe toka hapa. Simu yangu weka hapa.
Nakwambia nilimfurusha huyu mwanamke humu ndani. Kwa kweli sasa hivi nilikuwa nina usingizi mzito sana. Nilikuwa nimechoka mno, nilihitaji kulala alau kidogo tu. Sasa kuanza kusumbuliwa tena katikati ya usingizi kwangu ilikuwa kero kubwa mno. Baada ya hapo nadhani yule mwanamke alitii maelekezo yangu, akatoka humu ndani au alilala sijui. Lakini mimi nikauchapa usingizi kisawasawa.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nikasheshe. Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. So on the track. So on the